Karibuni tena katika tafakuri yetu isemayo Mungu hachezewi makidamakida, na hii ni sehemu ya 11, na sehemu hii inasema ogopa sana kilio cha haki dhidi yako. Ogopa sana kilio cha haki dhidi yako. Kilio cha haki hakika humfikia Mungu, naye Mungu husikia kilio cha hao wateswao. Ayubu 34:28. Kaini alipomuua ndugu yake Habili, damu ya Habili ilimlilia Mungu kutoka katika ardhi iliyopokea damu ile. Mungu alimwambia Kaini, umefanya nini? Sikiliza, damu ya ndugu yako inanililia mimi kutoka ardhini. Hii inapatikana katika Mwanzo 4:10. Sasa hebu tuzungumze kwa sauti kubwa kidogo hapo. Kuna watu ambao hawajui madhara ya kutoa mimba. Kutoa mimba ni kumwaga damu isiyo na hatia, damu ile ambayo ni uhai uliotwaliwa, tena uliotwaliwa kikatili, nayo vile vile humlilia Mungu kama damu ile ya Habili. Naye Mungu husikia kilio cha huyu mdhulumiwa. Usidhani eti kwa vile huyu kiumbe hajaliona jua, kwa hiyo haelewi chochote. Utakuwa umejidanganya sana. Katika ulimwengu wa kiroho, huyu kiumbe anatambua zaidi yako. Tena anakulaumu mchana na usiku wako kuwa umemnyima haki ya kuliona jua hili la Mungu. Umemnyima haki ya yeye kuonja matamu na machungu ya dunia hii. Umemnyima nafasi ya yeye kukuita wewe baba au kukuita wewe mama. Haki ya kuteseka au haki ya kula raha. Wanasema kula raha duniani kama wewe unavyoishi. Yeye naye alipenda aishi maisha hayo ya kuteseka na ni haki yake, au aishi au apate haki ya kula raha duniani kama wewe. Lakini wewe unamkatiza maisha yake eti kwa sababu ya ubinafsi wako. Na Mungu anaangalia mchezo mzima, anaona unavyomchezea makidamakida. Yaani uhai autengeneze yeye, tena kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha, kama asemavyo Mzaburi katika Zaburi ile ya 139 mstari wa 14. Na wewe sasa unauharibu tu kiholela, halafu unaona ni sawa tu. Kwa nini basi usijiue wewe na sio mwenzio? Furaha zako, nafasi yako, madaraka yako au cheo chako ambacho kinakufanya ufiche aibu zako, eti ndizo zinazokufanya unyofoe uhai wa mwingine hivi hivi. Uuaji huu hauna huruma na ni wa kinyama, na Mungu anaona unavyomchezea makidamakida. Lakini sio hilo tu ambalo lina kilio cha haki kinachomfikia Mungu. Kilio cha dhuluma nacho kinamfikia Mungu, na Mungu humsikiliza sana mdhulumiwa. Dhuluma ni pale unapomchukulia mwenzako haki, tena haki inayomwangukia ambayo wala haitokani na wewe. Unapokuwa kikwazo kwa mtu anayeyaendea matarajio yake, malengo yake, matamanio yake mema, nia yake na kadhalika, ni kumnyima haki yake. Hukupaswa kufanya hivyo, maana kwa kufanya hivyo unamsababishia maumivu, naye akilia katika maumivu yale, Hakika Mungu anakisikia kilio chake. Badala ya kufanyika kikwazo, jaribu sana kufanyika daraja. Kuwa daraja la yeye kufikia malengo yake. Hapo Mungu anafurahia, maana unamsaidia katika kazi yake. Unapomsaidia Mungu kutekeleza jukumu lake, naye Mungu anakubariki. Lakini unapomzuia Mungu kumpa huyu ndugu haki yake, yaani matamanio yake, matarajio yake au nia yake, basi unamchezea Mungu makida makida. Ningekuomba uzingatie jambo hili. Usiwe mbabe wa kumzuia Mungu kumpa mwingine haki ya kuyafikia matamanio yake mema, malengo yake au nia zake, bali fanyika daraja. Msaidie mtu badala ya kumshutumu na kumbambikizia makosa, maana hata na wewe ni mkosaji mzuri tu. Usisimame mbele ya safari ya mwenzako kwa kisingizio eti unatekeleza majukumu. Tena wakati mwingine unajikuta unamhusisha Mungu katika kuviimarisha vikwazo kwa ajili ya ndugu mwingine pale unaposema bila aibu, ni mapenzi ya Mungu au Mungu hakupanga uendelee na safari, nitakuombea ukienda na safari nyingine. Uongo mtupu. Na Mungu anaangalia jinsi unavyomchezea makida makida. Mungu huyo unayedai kuwa ni mapenzi yake eti wewe ubomoe daraja la mwenzako badala ya kumjengea daraja, ulizungumza naye lini? Au pengine ulisema na shetani, maana Mungu wetu ni wa baraka siku zote na sio wa huzuni. Kamwe usifanye kilio cha haki dhidi yako kikamfikia Mungu, maana Mungu hujibu mapigo kwa niaba ya mdhulumiwa ambaye anamlilia usiku na mchana. Kaini alipewa adhabu aliyopewa. Usije wewe ukapokea kipigo cha ghadhabu ya Mungu kwa nia zako ovu dhidi ya mwingine. Asanteni.